Tuhuma kutoka polisi. Padri wa Kanisa Katoliki mbaroni. Taarifa hii imeandaliwa na Joseph Ngilisho kutoka mkoani Arusha na kusomwa nami Felista Massae. Jeshi la Polisi mkoani Arusha limemtia mbaroni padri wa Kanisa Katoliki Jimbo la Moshi Erasmus Swai mwenye umri wa miaka 44 kwa tuhuma za kumpa ujauzito mwanafunzi ambaye jina lake limehifadhiwa anayesoma kidato cha 4 katika Shule ya Sekondari ya Kimaseki jijini Arusha. Akithibitisha kukamatwa kwa padri huyo wiki iliyopita na baadaye kuachiwa kwa dhamana, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi Salum Hamdun amesema walipokea malalamiko ya tuhuma hizo Julai 17 mwaka huu kutoka kwa mama wa mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa anayeishi Kimandoli jijini Arusha. Ingawa kamanda huyo hakufafanua kilichochelewesha shauri la mtuhumiwa kushughulikiwa mpaka mwezi huu, lakini alilitaja jalada namba ARRB 8260/2020 kuwa ndilo lililobeba tuhuma za padri huyo. Namnukuu hapa kamanda anasema hivi: mzazi alifika kituoni akilalamika baada ya kumuona binti yake ana dalili za ujauzito aliodai ni wa padri wa Kanisa Katoliki Moshi. Baada ya taarifa hiyo kupokelewa polisi, mtuhumiwa alikamatwa na kuhojiwa, ambapo alikana kosa na kuachiwa kwa dhamana na upelelezi ukaanza mara moja. Aliongeza kuwa hadi sasa upelelezi wa shauri hilo umekamilika, ambapo jalada la kesi hiyo limepelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa taratibu za kisheria. Kamanda anasema hivi: juzi tulipokea majibu kutoka ofisi ya mashtaka na maelekezo kwamba jalada hilo pamoja na mtuhumiwa lihamishiwe wilaya ya Hai kutokana na ushahidi uliopo na mahali ambapo kosa linadaiwa kutendeka, na sisi tayari tumeshafanya hivyo. Huyu hapa ni mama wa mtoto huyo ambaye amepewa ujauzito akizungumzia tukio hilo. Amesema kwamba mwanaye alienda likizo ya ugonjwa wa corona kwa bibi yake anayeishi kijiji cha Kibosho Magharibi, wilaya ya Moshi vijijini, karibu na parokia ya Manushisinde mwezi Machi mwaka huu. Anasema mwezi Julai mwanaye huyo alirudi baada ya shule kufunguliwa kwa tangazo la Rais John Magufuli na kuhudhuria shuleni ambapo mwanaye na wanafunzi wengine walipimwa ujauzito kama ilivyo desturi ya kila wanapofungua shule. Ndipo walimu walimjulisha kuwa binti yake amepatikana na ujauzito. Nilishtuka, nikamuuliza mwanangu, nani amekupa ujauzito? Akamtaja Padri Swai ambaye ni paroko wao wa parokia ya Manushisinde. Ndipo nikaamua kupeleka malalamiko kituo kikuu cha polisi cha Arusha. Mama huyo ameongeza kuwa mbali na kufungua shauri hilo polisi, alikwenda jimbo Katoliki la Moshi anakofanyia kazi Padri Erasmus Swai, ambako nako alipeleka malalamiko yake kuhusu mwanae kupewa mimba. Tulifanya kikao na mapadri wengine 9, wakamhoji mtoto, akamtaja Padri Swai. Baadaye wakasema niondoke na kwamba watanipa taarifa baada ya wiki moja. Lakini cha kushangaza sikuambiwa chochote mpaka leo tulipokutana pale polisi mkoani Arusha. Na hiki kilichofanywa na Padri Swai, mwandishi anakiona ni kama vile amejiweka mafichoni, kwa sababu katika kile kinachoonekana kama ameamua kujiweka mafichoni, mara kadhaa Padri Swai alipopigiwa simu na mwandishi hakupokea. Aidha, katika kuweka msisitizo wa jambo, mwandishi huyo aliamua kumtumia ujumbe wenye maelezo ya kujitosheleza, lakini nao haukujibiwa licha ya kuonesha kuwa umefika. Makamu Askofu Jimbo Katoliki la Moshi, Padri Deogratias Matika, alithibitisha kupokea tuhuma hizo na kusema jimbo kama taasisi lilishamuita mtoto, mama yake pamoja na padri ambaye ni mtuhumiwa na kuwasikiliza. Nikimnukuu Padri Matika anasema hivi: tulipata nafasi ya kusikiliza pande zote. Padri akasema hahusiki na ujauzito, lakini binti yeye akasema anayehusika ni padri. Katika mazingira haya sisi hatuwezi kujua ukweli, inahitaji uchunguzi na wenye kufanya hivyo ni vyombo vya dola. Sisi tulimwelekeza padri aende huko ili upelelezi ufanyike. Mwisho wa siku ukweli ukijulikana, sheria itatoa mwongozo nini kinachotakiwa kufuata. Askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Arusha ambaye anasimamia majimbo matatu ya Moshi, Mbulu na Same, Isaac Aman, amekiri kupata taarifa za tuhuma za padri huyo na kuongeza kuwa tayari Askofu Ludovick Minde wa Jimbo Katoliki la Moshi ameshasikiliza tuhuma hizo kutoka kwa mwanafunzi na amemfungia Padri Swai kutoa huduma zozote za kikanisa.
Amesema wamefanya hivyo ili yawe huru na serikali ipate mwanya wa kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za nchi endapo kutakuwa na jinai yoyote. Nikimnukuu Askofu Amani anasema hivi: tunaomba padri huyu ashughulikiwe kwa jinsi sheria za nchi zilivyoelekeza. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Kama akafanya dhambi hiyo, sisi hatukumtuma na ni aibu kwake. Hivyo ushauri wangu ni kuwa tuhuma hizi zifanyiwe uchunguzi wa kina. Ikigundulika Padri Swai anahusika, basi amhudumie huyo binti kwa sababu ni yatima. Aidha, Askofu Amani aliongeza kuwa yeye kama kiongozi mkuu wa kiroho wa Arusha anaunga mkono kumsimamisha kutoa huduma Padri Swai. Na mtazamaji, na hizo ndizo habari ambazo zimejiri huko mkoani Arusha, ambapo padri huyu wa kanisa Katoliki anatuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha 4. Taarifa hii imeandikwa katika gazeti la Risasi Mchanganyiko linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers, na mwandishi aliyeiandaa taarifa hii anafahamika kama Joseph Ngilisho na kusomwa nami Felista Massae. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.